Wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati.
Leo ndio mwisho wa uvimbe wa mauti. Wamepanda mauti ndani yako, hilo jini linakunyonya damu. Wengine jini linaonyonya damu, linanyonya damu, linanyonya damu, linanyonya damu. Kuanzia leo wewe sio kiwanda cha kuzimu. Hiyo damu inayonyonywa, linda rapasaka. Wasogeze hapa mbele, wasogeze hao watu mbele hapa, niweke mkono, wasogeze hapa. Linda rapasaka, sogea hapa mbele. Linda rapasaka, linda rapasaka, linda rapasaka. Hiyo mauti inaondoka. Huo msiba leo ndio mwisho. Huo msiba leo ndio mwisho. Ndio, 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 ndio. Linda rapapapa. Tulia, tulia, ndio, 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 ndio mauti. Ninaongea na wewe mauti. Wewe pepo la mauti. Wewe pepo la mauti. Ndio. Wewe pepo la mauti. Get out. Get out. Get out. Kuanzia sasa hamtamrudia tena. Yuko huru, sogea. Sogea hapa. Sogea. Roho ya mauti. Roho ya mauti walioweka ndani yako, hiyo roho ya mauti na huo uvimbe, hiyo kansa, hiyo kansa, haya, piga kelele, piga kelele, mwachilie hiyo kansa, linda rapa, linda rapa papa, na hiyo mauti, hakuna mauti ndani yake. Leo Bwana amemkumbuka, hakuna uvimbe, hakuna pressure. Roho Mtakatifu ameingia ndani yake na kumfanyia operation kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi mazuri. Hiyo roho ya mauti, endelea kuinua mikono yako juu. Sogea, sogea, sogea. Hakuna mauti ndani yako kuanzia sasa. Ninaongea na hiyo mauti, mauti inakuachia. Bye bye, bye bye, bye bye. Sogea, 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 sogea. We mauti, inaongea na we mauti. We chini Subiani, chini Makata, chini Marwani, chini Marwani, chini Marwani. Haya, haya, haya. Piga kelele, piga kelele. Ninakunyonga leo, nakunyonga leo. Leo ndio mwisho haya. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Haya, rudi kuzimu, rudi kuzimu, rudi kuzimu. Hakuna mauti ndani yake kuanzia sasa. Kwa jina la Yesu Kristo namweka huru kuanzia sasa. Ninamtenga na kuzimu, ninamtenga na majini mahaba, majini makata na hizo ndoa za kuzimu, bahari ya saba ninazivunja kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Inua mikono yako juu, inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu, inua mikono juu. Watu wameolewa na majini. Kama umeolewa na jini, leo hiyo ndoa naivunja. Leo hiyo ndoa naivunja kwa jina la Yesu. Nyoosha mkono juu. Umekuwa unaota ndoto unazini na mwanaume au mwanamke, au ni majini, na kuna watu wanazaa na majini. Leo ndio mwisho. Kuna watu nilisema nionane nao, sasa nahitaji mwanze utaratibu niwe naonana nao. Nyosha mikono juu. Linda rapasa. Sema Yesu. Sema Yesu. Ya Yesu, ninajitenga na ndoa za kuzimu kuanzia leo. Mimi sio mke wa majini. Kuanzia leo, wewe jini uliyefunga ndoa na mimi, kila agano la ndoa kama nilifunga kwa kujua hata bila kujua, kuanzia leo ninakataa hilo agano, hilo agano ninalivunja kuanzia leo. Mimi sio mume wa majini, mimi sio mke wa majini, kwa jina la Yesu. Wewe jini, achia maisha yangu, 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 achia maisha yangu. Hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, hiyo mauti, hiyo mauti, achia maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tulia. Kila ndoa ya jini leo inavunjika sasa. Malaika anapita kukutenga na jini. Kila jini mahaba aliyefunga ndoa na wewe, kila jini mahaba, ninakutamkia wewe jini mahaba, uachilie watu hawa. Wewe jini mahaba, achilia watu hawa. Umefunga ndoa na vijana na mabinti kupitia lango la kuzimu. Wengine wamekuwa wanajijua, wamefungulia malango ya kuzimu, Waingereza wanaita masturbation. Hili ni lango la kuzimu. Hili ni lango la kuzimu. Kuanzia leo nalifunga hilo lango. Wewe jini mahaba, ondoka kwa binti yule. Ondoka kwa mama yule. Umezuia hata ndoa yake. Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya majini mahaba. Yana wivu, yanakaa ndani ya mtu. Rinda rapasaka. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Ndio, hiyo ndoa. Kimbiza maiki wewe, uwe makini. Mtu wa maiki tembea. Rinda rapasaka. Unaondoka leo na hiyo ndoa unaiachilia. Hiyo ndoa, hiyo ndoa. Achia hiyo ndoa ya mama yule. Rinda rapasaka. Achilia ndoa yake. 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 Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ninaiona ndoa ya mtu iliyovunjika. Rika papa papa, rika papa papa, rika papa papa, rika papa, rinda rapa papa, rika papa. Ndio, ndio, ndio. Toroka, kimbia, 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 kimbia. We chini baba, chini baba, chini baba. Linatoroka leo. Leo unatoroka, leo unakimbia, hautamrudia. Hiyo ndoa inarudi salama. Hiyo ndoa inarudi salama. Ndio, ndio. Mwingine yule kule. Wai, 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 wai. Wai, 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 wai. Watendakazi wako wapi? Wai, wai, wai. Chukua mwingine kule. Ndio, hizo ndoa za majini mama. Leo ndio mwisho. Leo ndio mwisho. Hakuna ndoa ya majini mama tena. Tulia hapo, tulia. Ndoa yako lazima irudi. Kuna mtu ana uchungu kwenye moyo wake kwa sababu ndoa imevunjika. Sio wewe wala sio mume wako, usimlaumu. Kuna majini yanaingiliaga ndoa za watu, yanasababisha hasira. Unashangaa mume wako mlikuwa mnapendana sana, ghafla ana hasira. Leo hiyo ndoa yako inarudi, sema amina. Inua mikono yako juu, usinishangae. Ndoa za watu zimeharibika. Rina rapasaka, rina rapasaka. Ukamlaumu mwanaume au mwanamke. Mkutano mmoja jini likalipuka kama hivyo. Lilipolipuka likasema huyu mama alikuwa muombaji mzuri, lakini ili tumpate tulipitia kwa mume wake, tukaingia ndani yake, tukapanda hasira ili akasirike. Alipokasirika na sisi tukaingia ndani yake ili tuharibu ndoa. Sasa leo ndoa yako inarudi kwa jina la Yesu. Na huyo mume wako aliyekamatwa na kahaba, leo huyo kahaba anamwachilia, moyo wake unarudi kwako kwa jina la Yesu. Wengine ni makahaba, wameenda kwa waganga wakawekea dawa kwenye maji, kwenye chakula, wengine wakawa kwenye sehemu za siri ili wawapende, wakakamata nafsi zao. Leo nafsi ya mume wako inarudi kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya uchungu, unapitia mateso, unateseka na watoto, leo ndio mwisho hayo mateso. Huyo mume wako leo anarudi. Rindarapa rikapapapapa rindarapa. Wewe shetani, mapepo, Lucifer, achilia ndoa hiyo, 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 achilia ndoa hiyo. Ndio, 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 ndio. Hiyo ndoa yako inaachiliwa leo, hiyo ndoa yako inaachiliwa na hiyo roho ya uchungu. Hautapitia uchungu, hayo mateso. Rindarapapapa rikapapa rindarapa. Wengine huko, fanya haraka, fanya haraka. Wewe pepo jini subiani ulioikamata ndoa ya mtu, rindarapa saka jini Maimuna, majini Maimuna na majini Makata. Lipo jini lakini linachukua sura ya kike ndio linaitwa Maimuna, lingine linachukua sura ya kiume linaitwa Sharifu. Leo hiyo ndoa mlioingilia, huyu mama anapitia mateso. Wengine wako tayari kujiua, mpaka anasema ni heri nife. Fanya haraka, unahama. Mwingine anasema ni heri nife kuliko kuishi. Roho ya uchungu imesababisha watu wengi wajiue, wamekata tamaa na kuishi. Hiyo roho ya uchungu leo inaondoka kwa jina la Yesu. Imezuia hata Roho Mtakatifu asikae ndani yako. Rinda rapa. Haya ya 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 ya. Wewe video sita una kazi gani? Rinda rapa pa pa pa. Rika pa pa pa. Rika pa pa. Hiyo roho ya uchungu. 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 Ndio, ndio, ndio. Hiyo roho ya uchungu. Hakuna mauti ndani yako leo. Rinda rapa pa pa. Kamata, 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 kamata. Hayo mateso leo ndio mwisho. Ndio, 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 ndio. Hiyo roho ya uchungu. Hiyo roho ya uchungu. Rika pa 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 pa. Rinda rapa pa. Rika pa pa.
Rudi kuzimu, rudi kuzimu. Hautamtesa tena. Awe huru kwa jina la Yesu. Peleke huko. Amepona. Uwe na amani. Linda rapa. Hiyo roho ya uchungu, hiyo roho ya uchungu iliyomtesa mama huyu leo inaondoka leo. Haya, zunguka, piga kelele, mwache, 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 zunguka, zunguka, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Haya, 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 unarudi kuzimu. 1, 2, 3. Piga Yesu makofi mazuri. Inua mikono juu, inua mikono juu. Rinda rapasaka rikazanda rapakoria. Damu ya Yesu inapita ndani yako. Damu ya Yesu inapita ndani yako. Inua mikono juu. Rinda rapasaka rika papa papa. Hiyo roho ya pressure, hiyo pressure, hiyo pressure, hiyo pressure walioweka ndani yako, hiyo mauti ya kuzimu waliokuwekea, rinda rapasaka. Hakuna mauti ya ukoo. Hamtakufa kwa presha, hamtakufa kwa kisukari, hamtakufa kwa kisukari. Wengine wamelemewa ya kwamba lazima wafe kwa kisukari, wafe kwa presha, wafe kwa kansa. Leo ndio mwisho wa mauti. Hiyo mauti na hukumu, hiyo mauti na hukumu. Rinda rapasaka. Inua mikono juu, tulia. Unaweza ukainua namna hii, unaweza ukainua namna hii, unaweza ukainua namna hii. Sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Rinda rapasaka. We jini uliharibu maisha ya mama huyu, haya nakutamkia, unarudi bahari ya 7, iwe ni ya 8, iwe ni ya 9, iwe ni ya 10. Pisha, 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 pisha. Amerudi kuzimu, hata mtesa tena. Pigia Yesu makofi. Rinda rapasaka, rinda rapasaka. Sogea. Una uvimbe, umekuwa ukisikia maumivu upande huu. Nasikia kuna mtu anasikia maumivu upande huu, upande huu maumivu ni wewe. Baba, katika jina, shika hapo unapoumwa, kamata. Baba, katika jina la Yesu, kila roho ya uvimbe, kila roho ya uvimbe, iwe ni mauti imekaa ndani yake, kuanzia sasa, ile mauti inaongea na mauti iliyopandwa ndani yake, huo uvimbe, achilia mama huyu awe huru kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Wengine hawapo.
Linda rapasaka, linda rapasaka. Kama mko wengi, shika tu hapo. Damu ya Yesu inapita huko, au unachukua kwa mbali pia. Sogea huko. Linda rapasaka. Shika pale unaposikia maumivu, unaposikia maumivu, hata kama unasumbuliwa na mgongo, shika mgongo. Umekuwa ukisikia maumivu ya mgongo, wewe mama, njoo hapa, njoo. Sogea hapa, ingia kwenye mstari. Unasikia maumivu ya mgongo, kamata mgongo. Unakuwa unasikia kifua kinabana, kamata kifua. Unasumbuliwa na kichwa, shika hapa kichwani, shika kichwani, shika kichwa, kinakuachia. Fumba macho, tulia. Bado Mungu anafanya operation. Roho Mtakatifu yuko hapa, malaika wanapita ndani yako. Kila tatizo lazima liondoke leo. Hicho kifua kinachobana, huyu mama wanabana na kifua, ndio maana nimemwambia sogea hapa mbele. Haya, hilo pepo na hilo jini, sogea huko. Nimemwambia msogee. Wakati mwingine kuna deliverance, ndio maana nawatoa hapa maelekezo. Dar es Salaam kuna mama alikuwa na kisukari, nikasikia sauti inaniambia wampishe, kisukari kinaondoka. Ukiangalia YouTube alitembea mpaka kule kikaondoka. Simpigie Yesu makofi. Deliverance ipo ya kila aina. Sikiliza, nikikwambia sogea, wewe kazi yako ni kusogea, uwe makini tu ili asiumie. Kuna mwingine anagaragazwa mpaka kule, lakini anafanyiwa operation. Tulia, kuna roho ya mauti ndani yako. Hiyo roho ya mauti leo mama ndio mwisho. Na huo uchungu uliokaa ndani ya moyo wako, unataka kupasua moyo. Haya, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Na huo uvimbe unakuachilia, hiyo presha inaachia, hiyo mauti inaachia, hiyo mauti inaachia. Ukisikia vifo vya ghafla, wengi ni majini, majini sumiani yanawakata ghafla, atakufa ghafla. Haya, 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 hakuna mauti ndani yake. Kuanzia sasa unarudi kuzimu, fungasha mizigo yako. Haya, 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 ondoka, hautamrudia tena. Ninatamka sasa kwa jina la Yesu. Kamata pale unaposikia, Achilia sasa. Pisha huko, pisha huko. Uvimbe unaondoka, wewe sogea nyuma. Sogea, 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 sogea. Uvimbe unaondoka. Hakuna uvimbe ndani yake. Hakuna uvimbe ndani yake. Sogea. Sogea. Huyu anahitaji deliverance, peleke huko. Anahitaji maombi, peleke huko chumba cha maombi. Wewe unasogea nyuma kidogo, usisogee karibu sana. Rinda rapasaka. Rinda rapasaka. Kila roho iliyokaa ndani yako leo inakuachilia. Leo inakuachilia. Iwe ni uvimbe, iwe ni pressure, iwe ni mauti imekaa ndani yako na uzao wako. Hata hiyo mauti iliyoko kwa mume wako, hata hiyo mauti iliyoko kwa mume wako inaondoka leo. Hakuna mauti kwenye familia yako, hakuna mauti kwa watoto wako, hakuna mauti kwa watoto wako, hakuna mauti na mume wako amepangiwa mauti. Sogea, hiyo mauti inaondoka. Yamkini amepanga atakufa kwa ajali, hakuna ajali ndani yake. Wewe roho ya mauti, wewe roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti. Ninaongea na roho ya mauti, ninaongea na roho ya mauti. Achilia familia hii, achilia uzao huu, unarudi kuzimu, hautamtesa tena. Hiyo mauti namwachilia kwa jina la Yesu Kristo. Na mume wake naachilia ulinzi. Weka maiki hapo. We mama, mume wako yuko wapi? Taratibu, taratibu, taratibu. Shusha sauti kidogo ili wasikie. Kinachotakiwa ni kusikia. Uponyaji unakuja kwa kusikia. Mume wako yuko wapi?
Yupo nyumbani.
Huwa anasumbuliwa na nini?
Eh,
Eh? Hamna. Hakuna kabisa.
ila anasema tu kuwa amechoka choka tu amelala.
Ameokoka. Namwombea Mungu amlinde. Kuna mauti ndani yako na familia yako. Kuanzia sasa hiyo mauti inakuachilia. Hiyo mauti inakuachilia. Inawezekana wewe huioni, wanaenda gizani. Walienda katika ulimwengu wa giza wakafunga maisha yako. Wakaachilia mauti ndani yako. Ninakamea kuanzia sasa. Ninafunga kila milango ya mauti, kila pepo la mauti, iwe Subiani, iwe ni Makata, iwe ni Sharifu, iwe ni Tariki, iwe ni Jabali. Kuanzia leo wewe Makata, chini Makata, hauna nafasi juu ya familia. Piga kelele, toroka, rudi kuzimu, piga kelele, piga kelele, achilia. Haya, haya, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele. Leo ndio mwisho, hamtateswa na hiyo mauti. Familia hii mnaiachilia na ukoo wao mnaachilia. Hakuna mauti na hicho kifua mnakiachilia. Haya, piga kelele, rudi kuzimu, rudi mlikotoka, kwenye makao yenu, na aliyewatuma mnamrudia yeye kuanzia sasa. Huyo mchawi aliyewatuma, haya, kuanzia sasa ninatangaza mauti juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Hamtamrudia tena, yuko huru. Sema Bwana Yesu, weka maiki. Sema Bwana Yesu, asante Yesu kwa kuniponya na kuniweka huru mimi na familia yangu na kunitenga na roho ya mauti.
Bwana Yesu, asante kwa kuniponya na kuniweka mimi na familia yangu na kunitenga na roho ya mauti.
Kuanzia sasa, shetani, shetani, hakuna mauti ndani yangu.
Kuanzia sasa, shetani, shetani, hakuna mauti ndani yangu.
Mimi ni mzima na mume wangu na ndoa yangu na familia yangu.
Mimi ni mzima na mume wangu na ndoa yangu na familia yangu.
Kila mateso yanaondoka ndani yangu kuanzia leo, kuanzia leo mume wangu namrejesha aliyechukuliwa kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kila mateso yanaondoka ndani yangu. Kuanzia leo, kuanzia mume wangu namrejesha aliyechukuliwa jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu.
Kuanzia leo najiungamanisha nafsi yangu na mume wangu kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo najiungamanisha nafsi yangu na mume wangu.
Wewe huru, nenda kule. Rinda rapasaka. We mauti, kuzimu. Kwa nini mnamtesa mama huyu? Chukua kitambaa hicho. Kwa nini mnamtesa? Mnataka nini? Mnataka nini kwake? Mnataka nini kwake? Hamsemi. Haya, kuanzia sasa piga kelele mara moja. Piga kelele mara moja. Mnarudi kuzimu. Mnamwachilia mama huyu. Haya. 1 2 3 out. For the mighty name of Jesus. For the mighty name of Jesus. Hakuna mauti. Walikuwa wameshachukua nafsi yake, wamechukua.
Kwa nafsi yake ni maiti anayotembea. Huo msukule mliomtupia, huo msukule mliomtupia, hiyo roho ya maiti leo ndio mwisho. Ninamtoa kuzimu, ninamtoa kwenye kaburi, ninamtoa kuzimu kuanzia sasa. We roho ya mauti, achia! Nafungua nafsi yake na ufahamu wake, narejesha ufahamu wake kuanzia sasa. Ulioibiwa, iwe huko kwenye makaburi, umepelekwa njia panda, kwenye mapango, haya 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 haya, na kutoa kwenye mapango, na kutoa kaburini ulikofichwa, iwe umepelekwa porini, umeenda kulimishwa, nafsi yake inarudi, nafsi yake inarudi. Sema njoo, njoo. Amefichwa huyu, ameshachukuliwa, alikuwa ni maiti. Ndio ukisikia watu wanachukuliwa misukule, ni maiti inayotembea. Hapo unapomwona hayupo. Sasa tunaenda kumrejesha. Nani anafahamu jina lake? Vumilia nani? Hana ubini. Wachawi wanatumia majina matatu, hata yeye anajua. Wachawi wanatumia majina matatu. Haya, Vumilia, tunamrejesha kuanzia sasa. Mlikompeleka nafsi yake, mlikompeleka na mwili wake, mkapeleka na nafsi yake, mnairudisha kuanzia sasa. Haya, Vumilia, njoo. Sema njoo, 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 njoo. Wachawi, achia, achia nafsi yake, achia roho yake, achia ufahamu wake. We mauti, we mauti, pepo la mauti, pepo la maiti, pepo la maiti linamwachia kuanzia sasa, kuanzia sasa, hiyo pepo la maiti, hiyo roho ya mauti nimrudia kwa jina. Unaona nafuka, unaona hiyo jasho. Wakati amekuja hapa alikuwa wa baridi. Subiri, wakati mnamleta hapa mlimwonaje? Nafsi yake imeanza kurejeshwa. Alikuja ni wa baridi kama maiti. Sasa kila mlichochukua ndani yake mnarejesha kwa jina la Yesu Kristo. Nafsi yake na fahamu zake tunarejesha fahamu mlizoiba, mkapeleka kuzifunga kwenye makaburi, mkazika kwenye kaburi. Hiyo fahamu yake ninairejesha kuanzia sasa, uhai wake naurejesha. Moto unapita ndani yako, ninamtenga na kuzimu kwa jina la Yesu. Awe huru, peleke. Sema amina. Sema Bwana Yesu, sogea. Sema, unaitwa nani?
Jina la Kristo.
Unaitwa nani?
Jina la
Uwe na amani, umepona, sawa eh? Ondoa hofu. Amerudishwa, alikuwa ni maiti kabisa. Kama nyie mlimgusa hapa, alikuwa ni maiti. Yaani alikuwa kama vile hapa, angalia, joto limeanzia hapa, ndio linashuka. Kamata hapo. Kamata hapo. Ah, shika hivi, hivyo huwezi kujua. Kamata hapo. Hapa panafanana na hapa. Ah, umeelewa eh? Sasa hapa kwenye utosi alikuwa sawa na hapa. Kwa hiyo nafsi yake imefanyaje? Imerudi. Huwa nawaambia watu wanaibiwa ni maiti anatembea. Sawa eh? Kule kuzimu anajua yuko kwao. Wewe huku duniani mnamuona ni mtu, kumbe ni house. Mtu ameshamchukua, wamepeleka kuzimu. Sasa joto linaendelea kushuka na nafsi yake inaendelea kushuka. Naomba jina la ubini wa baba yake. Baba yake yuko wapi? Eti baba yako anaitwa nani? Ernest. Tunaenda kukurejesha, sawa eh? Wewe unaota ndoto za namna gani? Unaota ndoto za namna gani?
Nimeota ndoto ya kukutana na baba yangu ameshafariki.
Alishafariki. Alikufa miaka mingi.
Ana miaka 6.
Miaka 6. Alafu unakutana naye. Alafu mkikutana naye unakuwa mnafanya nini? Mnafanya nini? Chukua maiki basi mnisaidie. Mkikutana naye anakuwa anafanya nini?
Hamna kitu chochote kile.
Hamna kitu chochote. Sasa wewe unafikiri baba yako yuko hai?
Hamna.
Aisha kufa. Maana yake mnakutana naye, maana yake na wewe ulikuwa umeshafanyaje? Sasa ili ukutane na maiti, maana yake na wewe si nani? Ni maiti. Maiti ndio nakutana na nani? Na maiti. Kwa hiyo walikuwa wameshamchukua wanamkutanisha na baba yake. Maana yake nini? Yamkini baba yake aliuawa kichawi au aliuawa na mizimu. Kwa hiyo na yeye wamemchukua wanampeleka kule kule aliko nani? Baba yake. Sawa eh? Waliokufa huwa wanawarudisha wakati mwingine ili kuwachukua na wengine.
Unashangaa ndugu yako alishakufa, anatumika kuwa lango la kuvuta wengine. Sawa eh? Ndio maana wakati mwingine unaitwa hata usiku umelala, unaamka, wewe unaona ni ndoto, kumbe uhalisia. Hata wachawi ili wachukue watu wanakuita. Ukiitika tu umeenda. Katika ulimwengu wa roho utabaki unaona mwili, roho ilishaenda. Sawa eh? Unaamini umepona. Kwa sasa hivi ulikuwa wapi wakati tunaomba? Ulikuwa wapi? Hujui chochote. Unaitwa Vumilia Ernest eti. Sasa sema Yesu. Unaitwa
Edina Ernest.
Edina Ernest. Sema Yesu.
Yesu, asante Yesu kwa kuniponya na kuniponya.
Asante Yesu kwa kuniponya na kunirejesha. Kuanzia sasa mimi sio msukule.
Kuanzia sasa mimi sio msukule kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo roho yangu, nafsi yangu ninairejesha.
Kuanzia leo roho yangu, nafsi nirejeshe.
Shetani hautanigusa tena.
Shetani hatanigusa najitenga na kuzimu, najitenga na roho za mauti, na roho za mauti.
Ninajitenga na kuzimu. Ninajitenga na roho za mauti, na roho za mauti. Kuanzia leo malango ya kuzimu ninayafunga.
Kuanzia kwa mlango ya kuzimu ninayo wewe hauna uhusiano maana mimi sina uhusiano na walio kuanzia leo na uhusiano na Mungu aliye Yesu, nilinde nafsi, maisha, wachawi hawaniwezi kuanzia sasa.
We baba, hauna uhusiano na mimi, maana mimi ni hai, sina uhusiano na waliokufa. Kuanzia leo na uhusiano na Mungu aliye hai. Ee Yesu, nilinde nafsi yangu, maisha yangu. Wachawi hawaniwezi kuanzia sasa. Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu kaa ndani mwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, na kila mchawi aliyekuwa amechukua nafsi yako na nyota yako ninairudisha kuanzia sasa, na uhai wako naurudisha, na mwili wako naurudisha kwa jina la Yesu Kristo. Piga Yesu makofi mazuri. Peleka kule. Sogea. Inua mikono juu. Wale ambao wako tayari kumpokea Yesu, nyosha mikono. Nyosha mikono juu. Zile karatasi ziko wapi? Zile kati. Viongozi wako wapi? Ziliisha kati niliwapa utaratibu. Mtumishi wa Mungu, mmesahau. Nyosha karatasi zile za nani? Nyosha mikono juu. Uko tayari kumpokea Yesu? Nyosha mikono juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe. Futa jina langu.